Na sherehe maalum na ya maana sana katika jamii ya Abagusii. Jamii ya Abagusii ni jamii ya heshima, lakini haijapata maendeleo na mambo yengine kwa sababu hamukuwa na kiongozi, si ndio? Mlikuwa mkienda kutafuta serikali mnapitia kwa third party, hamuendi kwa meza direct. Sasa wakikula wanakula miguu, wanakula mbavu, mnapewa matumbo, si ndio? Mumechoka na matumbo, mumechoka na matumbo. Sasa tu vile jana wazee ya jamii ya Omugusii, Matundura mzee wetu na wengine kina Profesa Sam Ongeri, wazee wa hekima, wa maana, wa heshima katika jamii, wamepiga darubini, wameangalia, wamepima, wamekubaliana kwa kauli moja ya kwamba lazima jamii ya Abagusii ikuwe na kiongozi na msemaji. Na jana ikaamriwa mchana, kila mtu akiona ya kwamba kiongozi wa jamii ya Omugusii na msemaji pekee ni Dr. Fred Okengo. Wangapi wamekubaliana na hiyo? Wangapi wamekubaliana? Basi sasa mimi kama mmepitisha hiyo, wacha nifanye kazi yangu. Mnajua chama yangu inaitwa nini? Inaitwa nini? Kazi yake DCP, DCP. Suneka, tusikize ground ama namna gani? Tusikize. Haya, hapa ni Suneka, hapa ni Suneka. Riggy G amefika kusikiza ground. Hapa Suneka munasemaje? Ati? Ati? Ate Suneka munasemaje? Hapa ni one term. Wacha tuone. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Basi sisi tumefurahi sana. Mtupatie huyu ndugu yetu Fred Matiang'i. Amekuwa Amerikani. Tumeona mambo imekuwa ngumu. Tukasema mambo ikuwa ngumu, familia inaketi pamoja. Tukaenda mpaka Amerika. Tukamwambia wewe kiongozi, kumeharibika kule. Wakikuyu wanasema kumedhuka. Si ndio? Kumefanya nini? Kasongo ametumaliza. Amepiga Gen Z risasi. Amesema tupigwe risasi ya mguu. Ameiba mali ya Kenya. Ameharibu uchumi. Ameharibu masomo. Ameharibu matibabu. Amebagua jamii ya Wamgusii. Tukamwambia kijana, toka Amerika huko kwa wazungu, kuja nyumbani utusaidie kufukuza Kasongo aende nyumbani. Harambee! Si amefanya mzuri? Ama angekaa huko asaidie wazungu tukiumia? Asaidie wazungu ama nyumbani? Hapa nyumbani. Sasa mimi wiki miezi alipokuja akanialika hapa Kisii. Yule kijana ya Kasongo, hii anaitwa nani? Bana, hii hapa. Hii gavana anaitwa nani? Ate Simba. Simba ya saa ngapi? Hiyo ni Simba gani? Hiyo ni Simba Malala. Sasa huyo Simba yenu hiyo anasema ati Riggy G amealikwa na Matiang'i Kisii, ati hawezi fika Kisii, hawezi. Ni ya mama atadu. Mimi nasema unajua huyu Kasongo alikuwa anataka kuniharibia jina kwa sababu anajua mimi ni maarufu. Alitaka nisitembee Kenya. Anasema ati mimi nakaa mlimani sitembeangi Kenya. Mimi nauliza, hapa ni Nyeri? Hapa ni Kirinyaga? Hapa ni Nyandarua? Hapa ni Tharaka Nithi? Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi? Hapa ni Kisii. Wangapi wamekaribisha Riggy G? Wamekaribisha Riggy G. Harambee! Wacha nimwambie ndugu yenu, my people, you have a great leader here. Alifanya kazi na Uhuru Kenyatta, akapewa maneno ya masomo akanyorosha, akanewa mambo ya usalama akanyorosha. Huyu kiongozi atakuwa kiongozi wa maana katika Jamhuri ya Kenya, si ndio? Si tutaunda serikali pamoja? Si kazi ni mingi hapo, tutagawana, mmoja ashike hii, mwingine ashike hii, namna hii namna hii, tuendelee, si ndio? Lakini ndio huyu kiongozi afaulu, lazima muunge mkono kutoka nyumbani. Charity begins at east or west, east or west. Huyu Fred Matiang'i hawezi faulu kama hana support nyumbani, na njia moja ya kusupport yeye ni kumuondolea wale vijana wanatumiwa na Kasongo kumtatiza na kutatiza jamii, si ndio? Adui yenu kubwa ni wasaliti wa jamii ya Wamgusii, wale ambaye wamekubali kuuza jamii kwa Kasongo, wanafikiria tumbo yao. Jana huyu gavana wa hapa Kisii amepewa pesa na Kasongo wakiwa na Osoro na Nyakundi na yule Zahil, wametafuta wakora wahuni, wamenunua mapanga na mishale na fimbo, wampige wamuue Fred Matiang'i jana pale Keroka na pale Kisii. Ni aibu, si aibu? Sasa nyinyi mkitaka huyu kiongozi afaulu, kwanza msafishe Kisii, msafishe wasaliti wote, mfanye nini? Huyu governor ni one term, si one term? Huyu Arati ni one term, si one term? Wangapi wanasema Arati ni one term, one term, one term, one term? Aende nyumbani asiende? Aende nyumbani asiende? Na hiyo vijana watatu ambaye wanatumika, wanapewa pesa kila mtu milioni 2 kila wiki, wamtatize Matiang'i, watatize jamii ya Wabugusii. Msafishe, mtasafisha, mtasafisha. Na mimi nitaangalia huyu kiongozi ataheshimika mlimani, ataheshimika Ukambani, ataheshimika Ingo, ataheshimika Pwani, kama kwanza ameheshimika nyumba. Ana kama hakuna heshima nyumbani, hakuna heshima atapata nje. Ni makosa watoto wadogo kumtukana Matiang'i hapa Kisii. Watu wanasema yeye ni bure, hakuna kitu anajua, oh sijui nini. Mimi wacha nimwambie pale mlimani, hiyo vijana yote ya Kasongo, hakuna kamoja kanaweza kunitukana kakiwa mlimani. Wanatolewa na vijana mbio, vijana wanatoa mbi, wakitaka kunitukana anawakombolea ndege, wanaenda kunitukana wakiwa Sugoi, lakini wakifika Githurai, kiingilio ya mlima, wanafunga mdomo. Mimi nataka huyu Arati na hiyo vijana watatu muwafunge mdomo wakiwa hapa Kisii, wasimtukane huyu kiongozi. Harambee! Matiang'i alindwe asilindwe? Aheshimiwe asiheshimiwe? Mimi nataka nimuhakikishie tutafuta serikali pamoja, na tumesikizana kati ya Matiang'i na mimi na Kalonzo na Wamalwa na Muturi na Tebea, Martha Karua, tutaketi tuta.